Naenda kumtumikia Mungu.
Naahidi kumtumikia Mungu.
Naahidi kumtumikia Mungu
siku za maisha yangu.
Siku za maisha yangu.
Ya Rabbi.
Ya Rabbi.
Yes Lord.
Yes Lord.
Yes Lord.
Yes Lord.
Vichwa vya watu wawili ambao nitakuonesha.
Ndio.
Nataka uniletee.
Ni sawa.
Kwa sababu ni watu ambao wametumikia mwili wako vibaya, mwili ambao unafanana na wewe. Tumeelewana, clone?
Tumeelewana.
Kumbuka kuanzia saa hii wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Haitakiwi uchekecheke na watu ambao wanaleta upuuzi duniani.
Sawa.
Ongea kwa sauti ya kuamrisha, wacha kuwa mwepesi. Nataka nikufunze kazi ya Mungu, na ukienda fanya kazi ya Mungu, na nataka yeyote atakayeleta mchezo, atakayeleta mzaa, kapite naye, usiwe msamaha.
Kweli ndafanya hivyo.
Vizuri. Mteule, nikushukuru kwa kuweza kuachilia baraka zako ni kwa ajili ya kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Pia mimi nikushukuru Mtume kwa kumteua huyu kijana, kwa kusimama, kwa kuchukua mwili wake utumike kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Pia mimi nakushukuru.
Sasa kuna mtihani. Hili ndilo jambo la kipekee litadhihirisha ikiwa utaweza hii kazi. Je, kijana, utaiweza hii kazi?
Nitaiweza.
Utaiweza hii kazi?
Nitaiweza.
Una uhakika utaiweza?
Kweli, nina hakika nitaiweza.
Nimesema yeyote ndakaye kosea ama kufuru, pita na kichwa chake. Umenisikia?
Kuwa na uhakika na hilo.
Dada, dada, nakuamuru nisikilize. Njoo, nimekwambia hii kazi na changamoto zake, na hii ndio mtihani wa kwanza. Umesema utaweza hii kazi?
Nitaiweza.
Kilicho mbele yako ni mtihani wa kwanza kwa uangalizi wa mtume na mteule. Fanya hiyo kazi.
Unajihisi vipi?
Kai, naweza kuona. Kai, ninaona.
Sasa kwa jinsi ambavyo umeona ukuu wa Mwenyezi Mungu na kazi nzuri ambayo Mungu ameifanya kwa ajili ya upendo, itabidi uende uhubiri Injili kwa kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, maana maisha yako yalikuwa kwenye hatari.
Na nyinyi kina nani?
Sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mbele yako kuna mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ametumwa kwa ajili ya kuikomboa dunia. Upande wa kushoto kuna mteule wa Mwenyezi Mungu ambaye ameteuliwa kumsaidia mtume wa Mwenyezi Mungu kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Nami hapa nimeteuliwa kufanya kazi ya kuwamaliza wale ambao wanaipinga kazi ya Mwenyezi Mungu isiendelee. Lakini naona Mungu ni Mungu wa maajabu sana.
Maana leo umepata ushuhuda. Sasa naona unaweza ona ama vipi?
Naweza ona, naweza ona, naweza ona.
Naomba ukalichukue lile jiwe.
Asante.
So dakta, kazi ya Mwenyezi Mungu ni kubwa na Mungu ni mkuu na ni mwaminifu. Sasa hauna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kile ambacho kilikuwa kinakufanya uwe kipofu ni nguvu za giza ambazo mahala ambapo ulikuwa unaelekea ni mahala pa mauti. Kuna wengi kama wewe ambao wanateseka ni kwa ajili wamekosa wa kuwasaidia, lakini wasitie shaka, kwa maana Mungu amesikia kilio chao. Wewe ni mfano wa kwanza wa kudhihirisha kazi ya Mwenyezi Mungu katika dunia hii. Basi hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni yeye tu aliye mbinguni. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa sababu kazi ya Mwenyezi Mungu imejidhihirisha. Nakupisha.
Vizuri sana, vizuri sana. Kabla huyo dada aende, mteule, una lipi la kusema?
Hakikisha umezingatia mambo ambayo umeambiwa na kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Ukikufuru hata moja, basi hali yako ya kuwa kipofu itajirudia. Hakikisha haujaenda kinyume na jambo hata moja. Jambo lingine, vile umeelezwa, nenda ukahubiri Injili kwa wengine wote. Jambo la mwisho, hakikisha umejiingiza katika maombi kila wakati. Jambo kuu ni imani na maombi.
Umeshamaliza?
Na mtume.
Dada, jinsi alivyokuwa umeelekezwa na Clown, usielekee upande uliokuwa unaenda, maana upofu ulikuwa unaenda kuingiza katika kifo. Utarudi na njia ulikotoka, ambayo ni upande wako wa kulia.
Asante, sijui mimi nitawashukuru aje.
Usitoshukuru, maana shukrani zote ni zake Mwenyezi Mungu. Sisi ni wajumbe na anayetenda ndani yetu ni Mwenyezi Mungu. Utakachostahili kukifanya ni hiyo habari njema, nenda ukaitangaze kote duniani kuwa salama. Nenda, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Kia sauti yenu. Kia sauti yenu.
Nyanyuka, kisha nenda zako.
Dada, tafadhali nenda.
Asanteni.
Heshima na utukufu zimrudie Mwenyezi Mungu. Sasa Clown,
Naam.
unatazama kile kilicho machoni mwako
Nimetazama,
ni kipi?
Naona kazi kipo, kibarua kipo.
Ya, una kazi nyingi ya kufanya, lakini kwa nguvu ya hizo specs ulizo nazo kwenye uso utaweza kuona mbali kuliko maelezo, na utaweza kuwaponya wengi kuliko maelezo. Usaidie watu watakaohitaji, usitie wasiwasi, usiogope. Unaweza shauriana nami au ukashauriana na mteule.
Nimesikia mtume wa Mwenyezi Mungu.
Una swali kwangu?
Sina swali lolote.
Sasa mtihani ni kwako.
Wale watu ambao walikuwa wanaangamiza kikundi chenu, nenda kadiri nao, utashirikiana na mteule kufanikisha hilo.
Kweli mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mteule, una la kuliuliza ama la kuongezea?
Sina swali, sina swali kwako, ila ningeomba uniruhusu nibaki na kiumbe cha Mwenyezi Mungu nikamweleze jinsi tutakavyofanya kazi.
Vizuri sana. Neema ya Mwenyezi Mungu wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi.
Iwe pamoja nawe.
Amina mtume.
Amen.
Sikiliza kiumbe cha Mwenyezi Mungu,
Ndio.
vile nimekueleza. Jambo la kwanza,
Naam.
tunaanza na waliocheza na mwili wako, bado wanacheza na mwili wako. Nataka vichwa vyao.
Kweli.
Kuna kikapu ambacho nitakupa leo jioni, kaniletea hizo vichwa niweze kuvishughulikia.
Ndio.
Nitaungana na wewe, usiwe na shaka kuhusu hilo, nitaungana na wewe.
Ndio.
Jambo lingine, hakikisha yeyote ambaye yuko matatizoni, nenda kamuokoe, kwa maana ni wengi ambao wanateseka ila hawana mwokozi.
Naam. Ndio. Kweli mteule. Nasema kweli.
Ukipata yeyote ambaye anafanya uhalifu, usijaribu kumpa onyo, usijaribu kumsamea, kata kichwa na uniletee.
Ndio.
Kama itakuwa ni kazi ambayo itakuwa tumeenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, mpe onyo moja peke yake.
Ndio. Ndio.
Onyo moja peke yake itamtosha. Asipobadilika, rudi kamkate kichwa chake.
Naam. Nipo tayari kwa ajili ya kila jambo.
Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia
Ndio.
kazi yoyote ambayo nitakuwa nataka uifanye na yoyote ambayo mtume atakuwa anataka uifanye, nitakuwa nakuelezea kila siku.
Naam. Ndio.
Jambo la kwanza, hakikisha kabla tujaanza kazi yetu rasmi,
Ndio.
malizana na wale ambao wanacheza na mwili wako.
Kazi hiyo ndaifanya, maana naona wanacheza na kazi ya Mwenyezi Mungu. Naona.
Wamesumbua mwili wako sana, kusumbua wamesumbua, wameutesa sana.
Ndio.
Nataka uwamalize mara moja. Tumeelewana?
Ndio mteule.
Hakikisha onyo ni moja.
Naam.
Ukimpa mtu onyo moja akatae kubadilika, mkikutana wakati mwingine, kata kichwa na ukilete katika meza ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Nimesikia hiyo kazi.
Je,
Nipo tayari.
upo tayari?
Naam.
Kwa hivyo hakikisha tumemaliza kazi.
Safi.
Mimi nakabidhi nguvu zangu kama mteule, kaifanye kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na jambo moja, kaifanye kazi ya Mwenyezi Mungu ukiwa na imani.
Naam. Ndio.
Kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo tumekupa ni kuleta vichwa juu ya meza ya Mwenyezi Mungu.
Nipo tayari. Ndio. Ndio.
Ikiwezekana leo jioni, leta vichwa viwili ambavyo nimekuonesha.
Naam. Vichwa vyote nitakuletea.
Je, unaviona kupitia kwa specs zako?
Kuna mmoja ambaye namuona.
Fanya vile tulikueleza. Basi mtume alishuhudia kazi yako, mimi nataka kushuhudia.
Ndio. Naam.
Mtume alishashuhudia, nami nataka kushuhudia.
Ndio.
Niko tayari kushuhudia. Fanya kazi yako, kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Nguvu ametoa wapi?
Sikiliza, kiumbe cha Mwenyezi Mungu, onyo ni moja,
Ndio.
wakati mwingine ni kifo.
Nimpe adhabu ama nimuache?
Onyo ni moja,
Wewe kijana, utaiacha kazi ya uchawi.
Mimi ni mtevi kutoka Uganda.
Nyamaza! Utaiacha kazi ya kichawi ama utaendelea?
Kazi ya uchawi
Huwa sizungumzi mara mbili,
mimi
mimi huzungumza mara moja.
nitafanya.
Nimekuuliza swali, utaacha kazi ya uchawi niokoke?
Sikiliza kiumbe cha Mwenyezi Mungu, mpe onyo moja peke yake.
Ndio.
Mpe onyo na umwache aende. Mpe onyo moja.
Nimesikia mteule. Wewe simama. Hey. Nakupa honyo. Nikipatana na wewe tena ujue utakufa, maana
Wewe kwa tushakumaliza nguvu, umetoka nguvu.
Kimya! Kimya! Mmekuwa mkiusumbua mwili wa Kioko, mmekuwa mkiisumbua kazi ya Mwenyezi Mungu, mmekuwa mkiwafuatilia wale watoto, mmekuwa mkiwatesa wengi. Huu ni mwisho wako pamoja na ndugu yako mchawi mwenzako. Nimekupa nafasi ya mwisho na ni ya leo. Nikipatana na wewe tena na kumaliza basi na kuzungumza. Toka.
Safi sana kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Wakati mtakutana na yeye tena, usimpe onyo tena.
Kweli.
Na labda nikuambie kitu cha mwisho.
Naam.
Watu kama hawa usizingatie kuwaongelesha sana.
Kweli.
Mimi nataka uwe unaleta kichwa haraka iwezekanavyo. Ukikutana naye mara ya kwanza, mpe onyo. Mara ya pili usiongee na yeye, leta kichwa juu ya meza. Tumeelewana?
Tumeelewana.
Usijaribu kusumbuana nao, mnaongeleshana nao.
Kweli.
Tumeelewana?
Tumeelewana mteule.
Kazi ya Mwenyezi Mungu ifanye.
Safi.
Sikiliza, tunaondoka wakati huu, ila
Naam. Ndio. Naam.
nataka tuende na kupeleka kwa kikundi chao.
Kweli.
Leo jioni tunataka vichwa viwili. Tumeelewana?
Tumeelewana.
Basi tuondoke, tutapitia njia.
Kweli.
Pita njia.